Naam, asante kwa kuendelea kusalia hapa pamoja na sisi. Nilikwambia tu tukirejea, miongoni mwa mambo tutatazama kwa kina ni mgogoro unaoendelea huko nchini DRC. Yako mengi sana yanazungumzwa huko DRC. Waasi wa M23 au M23 tayari wakiwa wamefanya udhibiti wa Goma na wao wakitangaza wanaelekea au wanadhamiria kwenda mpaka Kinshasa kwenye jiji kuu la DRC. Tunazungumza muda huu na Albertus Pasco, huyu ni mchambuzi wa masuala ya kidiplomasia kuangazia mgogoro huu. Albertus, karibu sana kwenye EATV saa moja. Tukianzia hapa, EAC imefanya kikao ambacho Felix Tshisekedi hakuhudhuria, rais wa DRC Paul Kagame akazungumza masuala mengi. Ni kipi kilichoshindikana EAC ambacho Rwanda na DRC wapo kitakachoenda kujadiliwa na kupatikana suluhu yake huko SADC ambako hii leo wamekaa?
Hakika ni katika muktadha wa kutafuta suluhu, ndio maana utaona mfululizo wa vikao, lakini nachoweza kusema ni kwamba Paulo Kagame na uaminifu mchache kwenye SADC, kama vile mwenzake Tshisekedi alivyo na uaminifu mchache kwenye EAC. Kwa hiyo ndio utaona kwamba ndio maana kila mmoja anasusa. Paulo Kagame amesusia SADC na kama vile Tshisekedi alivyosusia EAC akabaki nchini kuhutubia nchi yake. Sasa utatizama kwamba kwa mfano tukitizama hizi jumuiya mbili, nani atazikutanisha? Ni hapo ndo tunakotafutana, ambako kwa kweli turufu pekee inabaki kwetu Tanzania. DRC na Tanzania ni mwanachama wa EAC kwa wakati mmoja na ni mwanachama wa SADC, lakini kwa sababu DRC yuko kwenye mzozo, Tanzania anabaki na turufu ya pekee ya kuhakikisha kwamba kama jumuiya mbili zitakutana ili ziwakutanishe mahasimu wawili sawa, ama kama ni namna gani, lakini hawezi kuisha mgogoro wa Kongo bila Kagame kwa upande mmoja na Tshisekedi kwa upande wa pili kukutana, kwa sababu utagundua Kagame anasema M23 si Wanyarwanda na wanastahili kwa wanachokipigania, huku ili hali na Tshisekedi akisema kwamba wale ni wavamizi, ni magaidi, ni Wanyarwanda warudi Rwanda. Kwa hiyo hawa watu wawili mpaka wakutane pamoja na watokee wanadiplomasia mahiri wawakutanishe, waweze kuona kwamba mtanzuko huu unapatiwa suluhu, kwa sababu wanaoumia ni watoto na wanawake. Mathalan ukitizama kwa mfano kwa sasa hivi watu 16 maaskari walinda amani hawa wa SADC, watatu kutokea Malawi, 13 kutokea Afrika Kusini wameshafariki. Wanawake wapatao 165 wameshabakwa, na huduma za kijamii kwa kweli zimeendelea kuzorota Goma, na kama ulivyotaja hapo kwenye taarifa habari tumesikia kwamba wameelekea Bukavu sasa, ambalo ni jimbo la Kivu Kusini, na wakisema kwamba wanakwenda, hizo ni propaganda za kivita kwamba wanaenda Kinshasa, lakini najua na
Kinshasa. Pasco, tunaona kuna uungwaji mkono. Kwa mfano, Paul Kagame amefanya mazungumzo na Marekani, lakini pia amefanya mazungumzo na Ufaransa, wao wakionekana kuwa na mashinikizo katika vita hii. Uganda tayari wanajiweka kando wakisema wanajiandaa mipakani. Pengine hii inatafsiri nini sasa kwa nchi ambazo ziko karibu na zinatajwa kwenye mwingiliano wa vita hiyo?
sisi kama waangalizi, sisi kama majirani tunaweza kutathmini kwamba hizi nchi zilizotaja hapo ni wana maslahi, wamewekeza. Utakumbuka Kivu kwa maana ya haya majimbo mawili ya kaskazini na kusini ndiko yanakopatikana madini ya kimkakati ambayo kwa kweli duniani sasa hivi yanatakiwa, coltan, cobalt.